Walidhalika imekuja katika suratu Al-Furqan, yaqulu al-Mawla jalla fi ulah, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ya Rab, watu wangu wameihama Qur'ani. Ya Rab, watu wangu hawataki kuisoma Qur'ani. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin al-alif harfun wal lam harfun wal mim harfun.
Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi chetu Habibuna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jama'ana fi hadha al-makan at-tahir al-mubarak an yajma'ana ma'a sayyid al-awwalin wal-akhirin fi al-firdaus al-a'la. Wa ad'u Allah Subhanahu wa Ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidna 'ilma. Kwa niaba ya watu wa sehemu hii au mazraa hii, Sheikh Yahya Majid bin Yahya Al-Kindi anakaribisheni kama ni wageni waheshimiwa katika eneo lao, na wanasema karibuni sana. Na inshallah taala naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarikie kikao hiki, kikao cha ilmu, raudha min riyadhil janna, na tupate faida ya ilmu ambayo atakayo tuelimisha kwayo Sheikh wetu Habibuna NURDEEN KISHK biidhnillahi taala. Nitamwalika au nitamkaribisha kwa heshima na taadhima, falyatafadhal mashkuran sheikhana, jazakallahu khair.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi أنزل أعظم كتاب هو القرآن الكريم، من أعظم مكان هو اللوح المحفوظ، بأعظم ملك هو الأمين جبريل، في أعظم ليلة هي ليلة القدر، في أعظم شهر هو شهر رمضان، في أعظم بلد هي مكة المكرمة، بأعظم لغة هي اللغة العربية، لأعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kam nahnu suada. Wallahi bado sisi tunaendelea kuwa na furaha katika kipindi chote ambacho tuko na nyinyi, na nimefurahi sana zaidi baada ya kusikia kwamba leo tupo baina ya ndugu zetu katika eneo la ndugu zetu akina Al-Kindi. Mimi nina historia fulani na wao. Mwezi uliopita mwaka huu 2011, mwezi uliopita wa Novemba wa 11, nilipokuwa na rihla da'awiyya fi al-Imarat fi Dubai, Am Zahran Al-Kindi aliposikia niko kule alikuja mbio mbio, tukawa naye katika muhadhara. Na subhanallah, wakati tupo katika process ya kusubiri tasrih, akarudi tena Oman. Aliposikia tasrih imetoka akaja tena mbio na gari, tukawa naye katika mihadhara. Na sio hilo tu, na mimi namjua ami yangu mwingine ambaye naye Al-Kindi, toka niko Dar es Salaam Tanzania, alikuwa ni mmoja katika wazee ambao huwa ninawazungumza kwa watu wangu wa karibu. Aliniambia siku moja, nataka unifanyie kitu baina yangu na baina yako. Taban mimi sijamtaja jina na nyinyi hamumjui, ana arifu Rabbul Alamin anamjua. Kaniambia nataka utafutie sehemu maporini kabisa, kijijini nje ya Dar es Salaam, alafu unichimbie kisima, kisima kile nataka wafaidika nayo wanyama. Subhanallah, nikasema sisi bilaksi tunachukia wanyama, na tukimwona mnyama ndo tunakimbiza naye kwa kumpiga rungu, kwa kumpiga risasi. Yeye anafikiria wanyama kwamba ni wana haki zao, wana haki ya kusaidiwa. Nikakumbuka kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema, law athurat baghlatun fil iraqi lasalani Allahu lima lam tuslih laha at-tariqa ya Umar. Falhamdulillah alladhi jama'na fi hadhihi al-mazra'a al-mubaraka, wa as'alu Allah al-'aliyya al-'azim an yajma'ana ghadan fi al-firdaws al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ikhwani fillah, yaqulu al-mawla jalla fi 'ulah fi bidayati surati al-Baqarah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Alif Lam Mim. Ulama tafsir wanasema ya kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndio anajua hadhihi alhuruf almuqatta'a allati ja'at fi bidayati as-suwar fi alquran alkarim, la ya'rifu muradaha illa alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Dhalika alkitab ismu alishara lilba'id, kile ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa ajili ya wale waliomcha Allah jalla fi'ala. Na ulama umma wanasema waweza kuisoma katika taratibu mbili, waweza kusema dhalika alkitab la raiba, dhalika alkitabu la raiba, hadhihi jumla hudan lilmuttaqin, fi hudan lilmuttaqin, hadhihi jumla ukhra. Waweza kusema dhalika alkitabu la raiba, hiki ni kitabu hakuna shaka, fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kuna uongofu kwa ajili ya wacha Mungu. Wengine wakasema waweza kusema dhalika alkitabu la raiba fihi, Ni jumla ambayo inajitegemea, kile ni kitabu hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin. Hadha huwa alkitab alwahid alladhi tahadda Allahu bihi alkhalqa jamia. Ndiyo kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewachallenge ulimwengu mzima, wameshindwa kuleta mfano kama wa Qur'ani. Kitabu chochote, ayu kitabu ulifa fi hadha alalam, kitabu chochote ambacho kimetungwa katika ulimwengu huu, amma fi bidayatihi au nihayatihi, la budda an ya'tadhir sahib alkitab. Kama sio mwanzo wa kitabu kile, mwisho wa kitabu kile, mwandishi atasema alkamalu lillah wan-nuqsan lilmakhluq, fama asabtu famin Allahi wama akhtatu famin nafsi wa min ash-shaytan. Lazima mtu ataeleza tu kwamba kitabu changu la shaka haiwezi kukamilika. Tena dunia sasa tulivyoendelea, huenda ukakuta mtu katika kitabu chake akaweka anawini zake zote kwamba yoyote ambaye ana mulahadha ahlan bihi wa sahla. Lakini kitabu hichi fi awwal safahat al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu kasema la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Walidhalika katika suratu An-Nisa yaqulu al-Mawla jalla fi ulah afala yatadabbaruna al-Quran. Wa fi surati Muhammad awala yatadabbaruna al-Quran. Katika suratu An-Nisa anasema afala, imekuja kwa fe, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. La, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hawa umma huu? Hawataki kufanya mazingatio juu ya Qur'an. Walau kana min indi ghairi Allahi, laiti Qur'ani ingekuja kutoka kwa Mungu asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta ndani ya Qur'ani kuna migongano na kupingana, taarudh kabir jiddan, wangekuta ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Muhammad anasema awala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Wana nini hawataki kuzingatia Qur'ani? Au nyoyo zao zimepigwa vifuli? Qur'ani ndiyo kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi katika suratul Hijr ya kwamba yeye atailinda Qur'ani yake, pale aliposema inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tumeteremsha Qur'an. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra. Adh-dhikr ni moja katika majina yake, Al-Qur'an, adh-dhikr, Al-Furqan, Al-Kitab. Na sisi tutaihifadhi Qur'ani hii. Limadha? Lianna al-umam as-sabiqa harrafu kutuba rabbil alamin, wamebadilisha badilisha vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka leo toka karne 14 iliyopita mpaka leo Qur'ani iko vile vile, wameshindwa kuingiza mikono yao maadui wa Qur'an. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala as-sabahu faatfi'u alqindila. Allahu akbar, anasema msemaji, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila. Allah ni mkubwa, hakika dini ya Muhammad na kitabu chake vina nguvu na vina kauli thabiti zaidi. La tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu, msithubutu na msijaribu hata kidogo kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'an. Inna mathala alquran wa mathala alkutub as-sabiqa, mfano wa Qur'ani na mfano wa vitabu vilivyopita ni sawa na mfano wa nuru ya asubuhi na mfano wa nuru ya kibatari, kandili. Kibatari mnajua ndugu zangu? Kandili mnajua ndugu zangu? Bilal inakusaidia sio?
Unaona masha Allah nur wasi' fi al-ghuraf fi al-bayt kullu, lakin idha tala'a as-sabahu fahal yura nuru al-qindil? Asubuhi kishaingia tuna mwangaza wa jua, kibatari chako tena mwangaza wake utaonekana. Ndiyo Qur'ani ilivyo mbele ya vitabu vilivyopita. Lakini Waislamu wa zama hizi tumeitupa Qur'an, hatuisomi Qur'an. Walidhalika imekuja katika suratu Al-Furqan, yaqulu al-Mawla jalla fi ulah وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ya Rab, watu wangu wameihama Qur'ani. Ya Rab, watu wangu hawataki kuisoma Qur'ani. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin al alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Yeyote mwenye kusoma katika kitabu cha Allah herufi moja tu atapata sawa na jema, na mfano wa jema moja sawa na thawabu 10. Akasema sisemi alif lam mim ni harufi moja, bali alifu ni herufi na lam ni herufi na mim ni herufi. Idhan idha qaraa al-insanu alif lam mim 30 ajran wa thawaba, hapo kwa hapo atapata thawabu 30 na malipo 30 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. القرآن الذي قال المولى جل في علاه في حقه في سورة فصلت، يقول المولى جل في علاه: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Batil haiwezi kuingia ndani ya Qur'ani, hata ikitoka kuliani au ikatoka kushotoni au ikatoka mbeleni au ikatoka nyumani. Qur'ani tayari ina ulinzi, Allah ameilinda. Wallahi kulluna sanusal an kitabillah, سنسأل عن القرآن. يقول المولى جل في علاه في سورة الزخرف: فاستمسك بالذي أو أوحي إليك، فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. فاستمسك بالذي أوحي إليك. Shikamana na Qur'ani ambayo umeletewa ewe Muhammad, innaka ala siratin mustaqim, hakika yako upo katika njia iliyonyoka. Wa innahu ladhikrun laka ay anta ya Muhammadu wa liqaumika, hakika hii Qur'ani ukumbusho kwako wewe Muhammad na kwa umma wako. Wa sawfa tusalun, لم يقل وسوف يسألون، وهناك فرق بين سوف يسألون وسوف تسألون. Zile nukta mbili tu, zile nukta mbili zikikaa chini inakuwa wasaufa yusalun, itakuwa ina maana na watakuja kuulizwa fil mustakbal, fi yaumi alqiyama, umma wako peke yako wataulizwa. Lakini zile nukta mbili zikaja juu, haikuwa ye tena, imekuwa te. Sasa maana inaonyesha wasaufa tusalun, tusaluna ay antum jami'an, anta ya Muhammad wa jami' ummatik.
Mtaulizwa nyinyi nyote kutokana na Qur'ani tukufu. Yuqalu li sahibi alqur'ani yawm alqiyama iqra was'ad wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilatik inda akhir aya tatluha. Ataambiwa siku ya kiyama mtu wa Qur'ani, soma leo sasa kwa sauti yako nzuri, kwa usomaji wako mzuri, kama ulivyokuwa ukiratil duniani. Leo sehemu yako katika pepo, nafasi yako ni aya ya mwisho utakayoisoma. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye kujifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Ndugu zangu, dhalika alkitab, kile ni kitabu. Kwa nini Allah ametumia kwa jina ismu al-ishara lilba'id ma'a anna al-Qur'ana al'ana baina aydina? Qur'an hii hapa tumeishika. Kwa nini asiseme hadha alkitab la raiba fi, hiki ni kitabu? Kwa nini kasema kile? Jamaa, ukisema hiki na kile iko tofauti, haiko tofauti? Hiki iko karibu na kile iko mbali. Kwa nini ametumia sigha kama hii ya ismu al-ishara lilba'id? Hii hadha in dalla ala shay inma yadullu ala anna al-Qur'ana fi a'la al-'illiyin, ma'a annahu baina aydina, walakin rif'at al-Qur'an, lakini utukufu wa Qur'ani, adhamat al-Qur'an, fadlu al-Qur'an ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika alkitab la raiba fih hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kana salaf كما جاء في المجموع للإمام النووي في المجلد الأول صفحة 38، يقول هذا الإمام: كان السلف الصالح لا يعلمون الحديث والفقه إلا لمن يحفظ القرآن. Wema waliopita walikuwa hawamfundishi mtu fiqhi wala hadith wala ay ilm min alulum illa kwanza atakapoihifadhi Qur'ani tukufu. من حفظ القرآن، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من حفظ القرآن ألبس والداه يوم القيامة تاجا أقل ياقوته خير من الدنيا وما فيها. Atakayehifadhi Qur'ani siku ya Kiyama, wazazi wake watavalishwa taji ambayo yakuti yake, thamani yake, kile kitu chake ambacho ni ya thamani ya chini katika taji atakayovalishwa mzazi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Itakuwaje yeye mwenyewe mtu wa Qur'an? Lakini zama hizi Qur'ani tumeitupa jamaa. Hata watoto wetu sasa hivi, mzazi akimuuliza mtoto atamuuliza kwamba umesoma masomo, atamwambia vipi English leo umepitia, lakini hamuulizi muraja katika Qur'an. Hal raja'ta juz amma? Hal juzu ya pili umesoma? Hapana. Kidogo kidogo tunaiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alqa'il: sal ash-shababa shabab al-'asr kam hafidhu من سورة العصر أو من سورة القلم، وكم حديثا لخير الخلق قد فهموا، وهو المصدق بعد الوحي في الكلم، والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم، واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنقم، وفي المقاهي جموعا لا تصدقها، وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم، وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Kijana wa sasa hivi muulize, kam hafidhta min alquran, kam ayat, kam suwar indak min alquran, atakwambia hapana. Baadaye nimuulize kwamba wachezaji wa mpira football, kam hafidh min asma fariq Brazil wa Real Madrid wa Manchester United, الشيطان الأحمر, si ndio? Manchester United si shetani mkundu jamani, Kwenye nembo wenyewe wanamuita shetani mwekundu. Atakwambia wachezaji ghaliban au kawaida wanakuwa 11 na wale watakaokaa pembeni. Atakwambia fulani kapewa kadi ya njano, hatakiwi kucheza mechi 3 4. Atakwambia fulani ana umri gani, atakwambia fulani kam dakhlo, atakwambia. Lakini ukimwambia Qur'ani, subhanallah, mtihani kwake. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. يقول أحد أهل العلم لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Sisi ili tuweze kufanikiwa lazima tuangalie wenzetu waliopita wamefanyaje, ndio maana wakafanikiwa. Ukiangalia kanu mutamassikin jiddan bikitabillah القرآن الذي قال النبي صلى الله عليه وسلم في حقه الصيام والقرآن يشفعان لصاحبهما يوم القيامة. Dhalika alkitab. Na bil'aksi sasa hivi wasiokuwa Waislamu wameisoma kwenye Qur'ani kuna hisabu, kwenye Qur'ani kuna science, kwenye Qur'ani kuna kila kitu. Imraa amrikiya mudarrisa fi jamia min aljamiat iktashafat anna, amegundua ya kwamba hatakiwi mtu kumkaribia ahli yake ikiwa ahli yake wapo katika hedhi. Inakuja madhara na madhara na madhara makubwa. Akasimama kijana mmoja hafidh alquran akamwambia, sura ya pili aya 222 Al-Baqara, Quran nasema yasalunaka anil mahidhi walam yaqul wayasalunaka anil haidhi innama almahidh وهناك فرق بين الحيض والمحيض ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى ماذا يطهرن. Anapewa Qur'ani ya Muhammad inazungumza hivi, anasema naam. Anakuja anaichunguza, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mwingine Almani anasema ya kwamba anazungumzia faidatu aljild, ngozi ilivyokuwa ina faida, kwamba ihsasi yote inatokana na ngozi, na ngozi ikishachunwa bin Adam hawezi tena kuhisi chochote, kila kitu inatokana na ngozi. Akamwambia umeigundua hili sasa hivi fil Qur'an al-Karim, Rabbul Alamin ameshaizungumza, anasema kullama nadiyat juluduhum badalnaha juludan ghayraha limadha liyadhuqu al-adhab. Watu wa motoni waliyadhu billah, wakishaingizwa motoni ngozi taban inababuka, inaungua. Allah anasema kila ngozi zao zikibabuka zikaungua, tunawarudishia tena kuwapa ngozi nyingine mpya, tuna renew ngozi. Lesh liyadhuqu aladhab, ili waweze kuonja vizuri adhabu hii. Ina maana ngozi ikishachubuka, ina maana mtu hawezi kuwa na ihsasi nzuri, sio? Anakuja anafanya bahth katika Qur'an, anakubali, anakuja anasilimu. Na baadaye sio kusilimu, atahifadhi Qur'ani yote, ataifuatilia, ataifanyia kazi. Sisi tumeridhika na Qur'ani yetu hii. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni mwongofu kwa ajili ya wacha Mungu. Faman hum almuttaqun, ni kina nani hawa wacha Mungu? لما سئل أمير المؤمنين علي بن أبي طالب ما هو التقوى، فقال التقوى أربعة أشياء: الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والرضا بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. أمير المؤمنين علي بن أبي طالب anaulizwa nini maana ya ucha Mungu, anasema attaqwa ni mambo manne tu: alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala, waridha bilqalil, na kuridhika na chochote alichokupa, walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani daiman wa abadan. Qur'ani ndio kuifanya kuwa ndiyo kioo chako na kibla chako, walistidadu liyaumi rrahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya mwisho.